Haya ni maji ambayo mmekuwa mkitumia siku zote au ni kwa sababu tu ya ukame wa sasa hivi?
Maji haya tunayatumia hata tukichimba visima bado ni machafu, kwa sababu ng'ombe zinakunywa, ngedere zinakunywa. Kwa hiyo tunatumia hivyo hivyo kwa sababu ya ukame wa maji tuliona.
Okay, haya maji hayana madhara kwako? Maana naona ni maji machafu.
Kwa kweli haya maji ni Mungu tu anayetusaidia, lakini kidogo yana madhara. Watoto kipindi fulani wanaharisha sana sana.
Wanaharisha sana. Ni kushukuru mpenzi mtazamaji wetu wa NYTV, na leo tuna ripoti kutoka eneo la Mfyome, na unaowaona mbele yangu ni viongozi wa serikali. Tunaye mwenyekiti hapa, lakini pia tunao walimu ambao wanaishi katika huu mtaa. Kumekuwepo na shida ya maji kwa muda mrefu, na kupitia kanisa la TAG neema imetokea, wamepata maji. Tutasikia mwenyekiti anazungumziaje kuhusiana na huu mradi wa maji ambao umetokea katika hili eneo la Mfyome.
Kwa jina naitwa Richard Luhala, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mfyome. Mimi kwanza ninashukuru kwanza kanisa la TAG pia na NYTV kwa kufika mpaka eneo hili kutoka huko. Kwanza kabisa ninaona kama ni maajabu kupata maji, kwa sababu hawa waumini ambao wanasali hapa wataweza kupata maji, lakini pia ambao sasa ni wananchi wangu. Kwa hiyo kupitia kanisa hili mimi ninashukuru Mungu mpaka kufikia hatua hii, lakini pia nina mradi huu nimekuwa naongea na mchungaji, ambapo mchungaji ameniahidi kwa huruma zake, amesema maji haya yanaweza ikafika mpaka zahanati ya kijiji ambayo inahudumia wakazi zaidi ya 7,000 mpaka 10,000. Kwa hivyo pia nina wanafunzi kama 500 ambapo hospitali na shule viko jirani. Kwa hivyo hata shule ya msingi pia watapata, maana pale kuna adha kubwa kubwa, watoto wanabeba maji kutoka nyumbani wanapeleka kuja kupikia chakula shuleni. Kwa kupitia hili mimi nadhani, mimi naona kama ni ukombozi vile. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Mungu, Mungu awabariki sana wale waliojitolea kwenye hili eneo, kwenye hili fungu, maana ni kitu sio kitu kidogo kuchimba hayo maji. Nafahamu kwenye hii miradi ya uchimbaji maji inachukua fedha nyingi, bajeti ni kubwa, lakini mimi ni washukuru tu hawa ambao siwaoni, lakini Mungu aweze kuwaona zaidi huko waliko, ili waweze kupata au pale palipopungua awaongezee zaidi. Kwa kusema nasema asanteni sana, amina.
Na eneo hili wanakopata maji wanatumia visima, wanatumia nini?
Eneo hili yani ukiangalia kiukubwa zaidi au kiupana zaidi, watu wanatumia maji ya visima ambavyo wanachimba tu kwa majembe na nini, wanatoa matope na spedi. Kwa hivyo ndo asilimia kubwa ya
Okay. Na vijiji naona vimetawanyika na maji yako huku sasa, sijajua itakuwaje hapa namna ya wakazi, kwa sababu naona vijiji viko mbalimbali. Sijajua maji kama mtaweza kuyatransfer, kuyatoa hapa, kuyasambaza vijijini, au itakuwa ndio hiki kituo pekee cha kuchukulia maji.
mimi kwanza ndio maana awali nimeshukuru kwamba kutobolewa kwa haya maji, na mimi niko hapa serikali, naweza nikapaisha zaidi kwa viongozi wa juu ili waweze labda kutusapoti, kwa sababu hili ni jambo la neema sana. Kwa hiyo wanaweza kutusapoti kama endapo TAG wataweza kuwa na huruma kama walivyotoa huruma zao, wamejitoa, kama watasema. Kwa hiyo serikali sioni kwamba kama yenyewe inaweza ikashinda hata kusupply ya maji kwenda, kama endapo tutapata hiyo nani.
Watazamaji, huyu ni mwenyekiti ambaye anawakilisha au yuko katika hili eneo kama jinsi ambavyo ameweza kuongea. Nashukuru sana ambao wamehusika kuchimba hiki kisima, kitakuwa ni manufaa kwa wanakijiji. Tusikie na wakazi wa hili eneo wanazungumzaje. Habari za leo,
Salama ndugu mtangazaji,
tunakutambua kwa majina yako.
naitwa Mwalimu Fometi Mienda, nipo shule ya msingi Mfyome.
Hapo umekaa muda gani?
Nina muda kama wa miaka miwili sasa, nimehamia nikitoka kituo kingine cha kazi, kwa hiyo sio mwenyeji sana.
Tuambie hii hadha ya maji ambayo imekuwepo katika hiki kijiji.
Kimsingi kijiji kimekuwa na changamoto ya maji. Sisi kama shule hapa tumekuwa tukitumia muda mwingi sana kuona kwamba utaratibu wa maji unakuwaje. Watoto wamekuwa wakichelewa hata vipindi vya darasani kwa sababu ya kufata maji maeneo ya karibu, na mengine wamekuwa wakitoka nayo nyumbani. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto Sasa kwa ujio wa huu mradi sisi tunashukuru sana, yani ni kama wametuona. Unajua katika utekelezaji wa mtaala, yani inafika kipindi tunakuwa kama tunafeli, na hii inakuwa ni miongoni mwa sababu, kwa sababu kama kipindi kinatakiwa kianze saa 2 asubuhi unakuta tunachelewa kidogo, kwa sababu utaratibu unakuwa bado haujakaa sawa. Mfano kama swala ya usafi tuna vyoo ambavyo ni vya kuflashi, vinahitaji maji mengi. Kwa hiyo pale shuleni ukienda pana bomba la maji, lakini ni bomba ambalo kimsingi kuna wakati maji yanakuwa lipo lakini maji hayatoki. Kwa hiyo tunakuwa tunatafuta njia nyingine mbadala za kupata maji, ambayo saa nyingine inaweza kuwa ni riski, kwa sababu maji yanaweza yasiwe salama, na maji yetu tunatumia jikoni, wakati mwingine watoto wanakula pale. Kwa hiyo kimsingi ujio wa haya maji sisi tunashukuru sana, yani itakuwa ni neema sana. Yani nadhani hata taasisi ambayo imewezesha huu mradi kuja wanaweza wasinufaike zaidi kama tutakavyonufaika sisi. Yani ni jambo la msingi na tunashukuru sana. Kama ulivyosikia mwenyekiti wa kijiji hapa anaongea, mimi nafikiri mchungaji Mahondo kwa hili Mungu ambariki sana na aendelee kuwa na maono ya aina hii mengine, kwa sababu yanakuja na neema kwetu. Watoto wetu watakaa vizuri na mazingira yatakuwa safi zaidi, vyoo vitang'aa kwa kweli, kwa sababu kule maji yanahitajika sana. Kwa ndugu mtangazaji, mimi kwa hili nashukuru. Nafikiri litatusaidia kwetu. Asante sana.
Sasa tumsikie na mwalimu mwingine ambaye yuko hapa pembeni yangu, naye anazungumziaje hili swala. Karibu hapa baba.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Mpagama, ni mwalimu wa shule ya msingi Mfyome ambayo ipo kwenye kijiji hiki ambacho kina changamoto ya maji.
Na wewe umezaliwa huko au na wewe umefanya tu kuhamia huko?
Hapana, nimehamia, nina miaka 3 saizi.
Una muda gani? Wewe umeipata kidogo adha kidogo ya maji. Hebu tuambie sasa, maji yamekuja na hadha ambayo mlikuwa mnaipata, tuambie sasa unazungumzaje?
Labda nianze kusema tu hivi, nipo hapa kwa niaba ya mkuu wa shule katutuma kama alivyotangulia mwenzangu akasema anatoa shukrani za dhati kweli kwa hao watu ambao wameanzisha huu mradi, maana shule yetu inakabiliwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kama alivyosema huyu mwalimu mwenzangu aliyetangulia, kwa wanafunzi wanapoteza muda mwingi sana kwenda kutafuta maji, na muda mwingine wanatoka na maji kijijini, ambapo kijiji ni kilomita 2-3. Kwa hiyo mtoto kajitwisha ndoo, akifika shule tena bado kuna mazingira mengine ya kufanya usafi, lakini bado tuna vyoo vya kutumia maji vinahitaji maji mengi, na pale shuleni kuna mifumo kabisa ya maji, lakini yale maji huwa yanatoka kwa siku siku, na muda mwingine hayatoki kabisa. Kwa hiyo wanafunzi wanakuja na ndoo wanaenda kutafuta mabondeni maji, na kule muda mwingine nako huwa yanakauka. Miezi wa 9, wa 10, wa 11 huko ndio miezi maji yanakuwa hamna kabisa. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani za dhati kwa mchungaji Mahondo ambaye ameona hili, kwa sababu yeye kalenga kuwa haya maji yatapita nani dispensary zahanati na shule. Kwa hiyo ameangalia kwa namna kwa sisi tunavyopata adha ya maji. Kwa hiyo tunashukuru sana sana, Mungu awabariki. Wape nani zaidi, na kama siku nyingine kama kutakuwa kuna kitu chochote naomba wasitusahau. Asante sana.
Mtazamaji, kama jinsi ambavyo umeweza kusikia walimu pamoja na mwenyekiti wa kijiji jinsi ambavyo wamezungumzia na wameshukuru sana kutokana na upatikanaji wa haya maji. Nina imani kabisa tawasaidia ni kwamba wamemtua mama ndoo kichwani pamoja na wanafunzi ambao wamekuwa wakichelewa kuingia madarasani kwa sababu ya kutafuta maji. Kupitia huu mradi tuna imani kabisa ya kwamba watafaidika na watafurahi. Tukushukuru wewe mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia kupitia NY TV. Tuko katika hichi kijiji cha Mfyome kilichopo katika mkoa huu wa Iringa. Asante, Mungu awabariki sana. Nashukuru sana.
Pengine umekata tamaa, pengine umevunjika moyo, kila kitu kwako ni afadhali ya jana. Mungu wetu anakuona, mtetezi Yesu yupo, vumilia.
Ameumbwa kama wewe, mtazame Mungu juu, vumilia, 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 vumilia mama yangu, vumilia, majaribu bado yapo mama, vumilia, bado tuko safarini ya kwenda mbinguni, vumilia, tusonge mbele wapendwa, tuvumilie, vumilia.
Na mtazamaji, tuko tayari kitongoji cha Mgega. Kama jinsi ambavyo umeona kule njiani, sehemu nyingi ni kame. Tumekuja na pikipiki, pana umbali kidogo kutoka kule tulikotoka Mfyome. Na kama unavyoona nyuma yangu ni akina mama pamoja na watoto wanachota maji. Haya ni maji ambayo yanatumika kwa mifugo. Wanatumia haya maji kupikia chakula, kunywa. Ni maji ambayo si maji salama, ni kwa sababu ya ukosefu wa maji. Sasa tutazungumza na kina mama haya maji wanayoyatumia wanajisikiaje pamoja na watoto. Ni sehemu kame sana. Kwa hiyo unatutazama kupitia channel yetu ya NYTV, tumefika katika hichi kijiji na kama jinsi ambavyo tumeongea na nyinyi kutoka kule Mfyome, wamepata neema ya kupata maji, kuchimbiwa maji. Lakini na hili eneo bado ni kame, halina maji. Maji si salama, maji ni machafu mno. Lakini haya ni maji ambayo wanatumia wanadamu. Tutazungumza na kina mama tusikie wanatuambiaje kuhusiana na haya maji ambayo wanayatumia hapa.
Salama.
Ninaona unachota maji mama.
Ndio.
Haya ni maji ambayo mmekuwa mkitumia siku zote au ni kwa sababu tu ya ukame wa sasa hivi?
Maji haya tunayatumia, hata tukichimba visima bado ni machafu kwa sababu ng'ombe zinakunywa, ngedere zinakunywa. Kwa hiyo tunatumia hivyo hivyo kwa sababu ya ukame wa maji tulionao.
Sasa mnapotumia haya maji mnayachemsha au mnapeleka hivi hivi kutumia?
Kwa kweli hatuchemshi, tunatumia hivi hivi.
Hamjawahi kupata madhara yoyote yale kupitia haya maji mnayoyatumia?
Kwa kweli madhara haya yanapatikana kwa muda fulani, lakini tunajua ni Mungu, ni neema ya Mungu ndio maana tuko salama.
Okay, unamwambiaje sasa anayekutazama sasa hivi kutokana na hii adha mnayoipata ya maji?
Kwa kweli tunasema tungepata maji salama tungemshukuru Mungu kwa sababu hii changamoto hii ni kubwa sana ya maji, lakini kama Mungu angetusaidia tupate maji salama tungemshukuru Mungu kwa sababu tunapata shida sana kwa ajili ya maji ambayo tunayatumia.
Na mtazamaji, kama unavyoona ni akina mama wanachota maji. Mama, niombe niongee na wewe hapa. Lakini haya maji si maji salama, kama unavyoona ni wahitaji wa maji. Sehemu hii sana ni kame. Kama unavyoona ni sehemu kame, lakini bado haya maji wanayatumia kwa kunywa, kupikia chakula, kufulia. Ni sana, poleni sana. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole, ninaona unachota maji.
Ndiyo.
Hauna watoto wa kuchotea?
Hapana, nachota mwenyewe.
Unachota mwenyewe. Okay, haya maji hayana madhara kwako, maana naona ni maji machafu.
Kwa kweli haya maji ni Mungu tu anayetusaidia. Lakini kidogo yana madhara, watoto kipindi fulani wanaharisha sana.
Wanaalisha sana.
Sana.
I say, amyachemshi.
Hatuyachemshi. Tumezoea hivyo hivyo, sasa tutafanyaje? Lakini yanapiga sana watoto matumbo.
Okay. Pole sana. Kwa anayekutazama pengine ungekuwa unashauri nini serikali, unaiambiaje serikali sasa mama?
Ningeomba ifanye jitihada sana. Yaani tunavumilia tu kwa sababu mtu kizaliwa hapo ukikulia hapo uwezo ukaondoka ukaenda sehemu nyingine, lakini haya maji yana madhara. Serikali itusaidie ili makusudi ije ituwekee maji yaliyo salama, kwa sababu hata watoto wanaumia sana sana.
Haya maji naona kama yana kinyesi na mifugo inatumia haya maji haya.
Inatumia haya haya na hizo nyani haya haya, binadamu haya haya, yani mnyama yoyote tunatumia haya haya, lakini sasa tunaumia. Kama ni serikali tutendee mema ituletee, ila tutashukuru Mungu akituletea.
Mtazamaji, kama jinsi ambavyo umeweza kusikia kina mama wanazungumzia kuhusu haya maji, si maji salama. Wanatamani kama ongeza kupata msaada wakachimbiwa kisima cha maji. Na tutazungumza na diwani wa hiki kitongoji, tusikie naye anatuambia nini. Tutazungumza na mchungaji ambaye naye ni mwenyeji wa hili eneo, tufahamu kama naye anatumia haya maji au anatumia maji mengine.
Vumilia, tukaze mwendo kwenda mbinguni. Vumilia, vumilia,
Bado usichoke kutufuatilia, na kama unavyoona nyuma yangu ni wakazi wa ili eneo, na kwa juhudi za mchungaji Ephraim Mahondo ambaye wamefanikiwa kupata maji kule Mfyome, basi ameona kwamba ni vyema na hawa wananchi ambao wanaishi katika hichi kijiji au katika hiki kitongoji cha Mgega nao waweze kupata maji. Diwani naye amepata taarifa hizi kuhusiana na hiki kitongoji ambacho kinapata adha ya maji. Ameweza kufika, tutasikia, maana yeye ni mwakilishi wa serikali. Tutasikia anazungumziaje ili tatizo au hili ambalo limekuwa ni sugu katika eneo hili la Mgega. Diwani, habari za leo?
Naam. Salama salama.
Pole na majukumu.
Asante asante. Pole wote na majukumu.
Asante sana. Nimepita maeneo mengi, nimeona kwamba ni pakame, na tumefika hapa tumeona kina mama wakichota maji, maji ni machafu, si salama. We kama diwani, hili swala unalizungumziaje?
Kwa jina naitwa Felix Waya, diwani wa kata ya Kiwele. Ni kweli kwenye kata ya Kiwele licha ya kwamba juhudi maeneo mengi zinafanyika na serikali kwa maana ya kuwaletea wananchi wake maji, lakini katika kijiji cha Mfyome hasa hiki kitongoji cha Mgega tuna changamoto ya maji. Ndugu mtangazaji, kama ulivyoona wewe mwenyewe kwa macho, hali ni mbaya sana, na tunamshukuru sana Mchungaji Mahondo kwa namna anavyotupambania, na tumeona shukrani tunampa sana, kwa sababu kwa upande wa Mfyome tumeona tayari kimechimbwa kisima. Ni kweli huduma pale itaendelea, lakini kwa watu walioko Mgega ni changamoto kubwa sana. Na kitongoji hiki Mheshimiwa Rais ametujengea shule shikizi. Tuna madarasa mawili shule shikizi, lakini tumepewa ujenzi wa vyoo vya kisasa matundu 12. Sasa tunajiuliza, tunasugua sana vichwa, haya madarasa, hivi vyoo ambavyo vinajengwa vya kisasa, maji tutapata wapi? Katika hali hii ukiweka maji yale ya masinki, vyoo vya sinki ambavyo vinatakiwa kuflash. Sasa kama ulivyoona hali yenyewe ndio hii, shule yenyewe iko pale, vyoo vyenyewe vya kisasa viko pale. Kwa kweli hali inakwenda kuwa mbaya sana, hasa kwa watoto wetu hao ambao wameshaanza kusoma hapa kwenye shule shikizi.
Eneo hili lina hospitali,
Eneo hili halina hospitali.
na ukiwa diwani katika hili eneo hujawahi kupata taarifa za madhara yanayotokana na haya maji kupitia hiki kijiji?
Madhara ni makubwa sana. Kwa mfano mwaka jana sisi tuna zahanati ambayo kitongoji hiki wanatumia zahanati iliyoko pale Mfyome, ambayo kwa kawaida kila kijiji ni lazima kiwe na zahanati. Kwa hiyo kijiji cha Mfyome kina zahanati. Tulishapata wimbi kubwa sana la watu hapa ugonjwa wa kuharisha mwaka jana. Hii limewakuta sana wananchi wangu hapa. Na kama unavyoona kilomita zilizopo hapa kutoka hapa mpaka kwenda kuipata zahanati pale ni parefu sana. Na kwa bahati mbaya mtu mmoja alifariki kutokana na ugonjwa wa kuharisha. Kwa hiyo tuna changamoto sana ugonjwa wa matumbo kwenye kitongoji hiki. Na kitongoji hiki kina wakazi wasiopungua 300. Jamii ya wafugaji wapo hapa, jamii ya Wahehe wote wameunganika wako hapa. Watu 300 ni wengi sana. Watu 300 kukosa maji ni changamoto kubwa sana.
Kwa mantikio wakazi wote wa hili eneo wanategemea hapa.
Wakazi wote wa ile eneo wanategemea hapa.
Sasa panapo maji yanapokauka wanapata wapi maji?
Maji haya maji huwa yanakauka kabisa. Lakini sasa ambacho huwa kinaendelea ni kwamba wanachimba chini. Yaani wakishachimba chini wanakuja kuyakuta chini.
Okay.
Wakishakuta chini basi hayo, na haya maji kama unavyoona hivi hata yana chumvi. Kwa hiyo uone kwanza ni machafu lakini yana chumvi. Wakati huo mtu sasa achimbe chini, kwa lazima changamoto inakuwa ni kubwa sana kwa watu wetu.
Maji naona kama vile ni kama na kinyesi. Sasa sijajua huku kuna viwanda.
Tuna wafugaji. Jamii ya wafugaji ni kubwa sana iliyoko hapa. Jamii ya Wamasai na Wasukuma wapo hapa, ambao wao ni wafugaji kwa kiwango kikubwa sana ukichanganya na hawa Wahehe.
Okay.
Sasa mto huu ambao tunaita mto Hoho, mto huu ndio unao ng'ombe, mbuzi wote wanahitaji kupata maji hapo. Kwa hiyo huu mwingiliano unaoona huu ndio unaosababisha unakiona hiki kinyesi. Kwa hiyo hali kwa kweli ni ngumu sana.
Pole sana diwani.
Asante, asante sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji, kama jinsi ambavyo umemsikia diwani, kwa kweli ni hadha kubwa sana. Kilio chao ni kwamba waweze kupata maji. Shule wamepata, lakini maji watapata wapi? Tunaye mchungaji, naye ni mchungaji anachunga katika hili eneo. Tusikie naye anaye machache ya kuzungumza na sisi. Mchungaji, asifiwe.
Bwana sasa marahaba, jambo.
Amina. Shikamoo. Ni mkazi wa hapa?
Mimi ni mkazi wa hapa, nina muda wa miaka 3 sasa.
Okay, una muda gani? Washirika wako wanatumia maji?
Ndio.
Na hawaumwi.
Huwa hii hali ya kuumwa inatokea muda fulani, mtu anajisikia tumbo muda fulani tena ndio hivyo. Mungu anasaidia.
Pole sana.
Yeah.
Hebu zungumza naye kutazama sasa kupitia chaneli yetu ya NYTV. Nini kifanyike?
Kwa kweli ninashukuru sana kwa jitihada hizi ambazo mnataka kuzifanya. Tusaidiwe, serikali tusaidie maji salama ambayo kwa kweli tutakapokunywa hatutajisikia matumbo kuuma wala mahalisho na nini. Hii imekuwa adha kubwa sana. Na mimi hapa nimefika 2020. Mimi ninaitwa Mchungaji Andre Chaula. Kwa kweli hii hali hii nimekutana na watu wanahangaika hivyo hivyo, wanachota hata washirika wangu hivi hivi. Na mimi nikaingia katika hali hiyo ya na mimi natumia hiyo haya.
Kwa hiyo unatumia haya maji haya. Watazamaji, kama mnavyoona, huyu ni mchungaji wa kanisa la TAG, naye anatumia haya haya maji. Sisi tunatumia maji salama, lakini wenzetu tazama maji wanayoyatumia. Tunaye mwenyekiti wa kitongoji, naye tumsikie ameweka jitihada gani kuhakikisha wananchi wake wanakuwa salama. Habari za leo.
Asante. Kwanza mimi nashukuru serikali iendelee kutuona kwa sababu kwanza imeleta shule. Kilio cha wanamgega ilikuwa ni shule. Kwa hivyo serikali sikivu imeweza kuleta shule na vyuo vya kisasa. Sasa niendelee kuomba serikali iweze kutazama tena kwa jicho la tatu, kwa sababu wataalamu wanasema magonjwa kutoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu. Hii inahatarisha kwa sababu hapa tunaona kuna kondoo, kuna nyani wanakunywa maji hapa. Kwa hivyo mimi niombe tu kama wadau mbalimbali wenye uwezo wa kujitolea, basi kwa sababu huu ni mchakato mrefu, serikali ya kijiji tu haiwezi peke yake. Kwa hiyo tunahitaji tunaye mheshimiwa diwani naye pia ataweza kuongelea, lakini kupitia hiki chombo mimi nadhani wanaoona ni wengi, ili hao watu waweze kusalimika. Na ukizungumzia kwa mfano serikali kuu inahitaji kula mpaka hapa, kuanzia rais mpaka mbunge, diwani, mpaka mwenyekiti wa kijiji, vitongoji, serikali full. Kwa hiyo hawa watu wanahitaji pia waendelee kuwepo ili na serikali iweze kuendelea kuwepo. Mimi niombe tu lazi kwa hili ambalo kwa kweli ambalo lipo hapa Mgega, niombe sana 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 waendelee kutupa fungu ili tuweze kupata na kisima kirefu ili watu hao waweze kupata maji safi na salama. Asanteni sana.
Okay. Watazamaji, kama ambavyo umetusikia, tunapokwenda kuhitimisha, tuna nafasi ya kuzungumza na mwenyeji wetu au mchungaji Ephraim Mahondo ambaye kwa sehemu amefanya juhudi kuhakikisha eneo hili sasa nalo linapata maji. Tayari kwao wameshachimbiwa maji, lakini akaona si vyema wao wakabaki na maji salama alafu kijiji kingine waendelee kutumia maji ambayo si salama. Pana umbali, tumetembea umbali mrefu kufika hapa, lakini tutamsikia akizungumza ni kipi haswa kimemsukuma kuweza kufika tena katika hichi kijiji ili ahakikishe na wao ombi lake linafika katika ngazi za juu, nao wanaweza kupata nafasi ya kuchimbiwa maji. Bwana asifiwe.
Amen.
Hongera sana.
Asante.
Hebu tusikie sasa msukumo, ni msukumo gani ambao ulikufanya wewe utoke kule kwako Mfyome na uje katika hichi kijiji kingine ambacho nimeona kiko mbali. Karibu.
Okay, ya sababu kubwa ambayo imenifanya mpaka nifike huku au niwaze sana huku, kuna mwaka fulani tulikuwa tunafanyia maombi hapa. Sasa kwenye yale mazingira ya kiangazi ilikuwa ni kazi sana, tukuja kuangalia huku kulikuwa kumekaa vibaya sana. Sasa tulipokuwa tumepata neema ya kuchimbua kisima pale Mfyome, kitu ambacho tulikifanya nilichokiwaza mimi, nikasema ngoja tupeleke tu moja kwa moja wapi? Kwenye kitongoji cha Mgega, kwa sababu mazingira wanayoishi wale ndugu yako hatarini sana. Kama vile ambavyo ndugu mtangazaji unavyoona, unaona haya ng'ombe ndo wamekanyaga kanyaga hivi kama unavyoona hivi. Sasa baada ya kuona yale mazingira kweli tulikuja tukaja na watu wa surveyor waka survey, wameshamaliza kusurvey, kila kitu kimekaa vizuri. Lakini baadaye ikaonekana kwamba kule Mfyome kumekuwa na uhaba tena wa maji, kwa sababu pale shuleni walishatengeneza vyoo 23. Kuna zahanati pale ambayo ina matundu 14. Sasa kulingana na yale mazingira, kitu ambacho kaja katokea ni kwamba wazo likageuka kutoka Mgega kwenda Mfyome. Kwa hiyo kile kitendo cha kwenda Mfyome ili ya kwamba hao watu wa Mgega, kwa sababu wanatibiwa pale pale kwenye zahanati, na baadhi ya wanafunzi bado walikuwa, wengine walikuwa kule na wengine wanasoma sehemu inaitwa Luganga.
Okay.
Hayo mazingira yakafika mahali tukapeleka kule kile kisima, lakini ukweli nilivyoyaona maisha ya hawa ndugu, niliona mimi kama niko afadhali kuliko hawa ndugu. Yaani mtu yote unapoingia hapa alafu kaja kuangalia hapa, kweli unajisikia huruma kupita kawaida. Kwa hiyo msukumo mkubwa, mazingira yao ndio ambayo yalinisukuma mimi kama mchungaji kuanza nikawasiliana na katibu wangu ambaye ni katibu wa sehemu ambaye ni huyu hapa ndo anasimamia ukanda huu. Basi nikasema bwana, ngoja tuone tunafanyaje, lakini ikawa hamna namna. Kwa hiyo mpaka sasa bado hatujapata ufumbuzi.
Okay, unapokwenda kuhitimisha tayari nyinyi mmepata maji. Sasa anayekutazama ni pamoja na viongozi ambao wameshiriki hili zoezi kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Una lipi la kuambia?
Kwa kumalizia, nitoe shukurani nyingi sana kwa ajili ya baba askofu wangu Dr. Mkane kwa ajili ya kutupigania kuhakikisha kwamba tunapata maji sehemu zile zenye ukame wa maji. Mimi niseme tu Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa ajili ya haya mambo ambayo umeyafanya kwetu. Nimeona watu, diwani, mwenyekiti wa kijiji wanasema labda mimi Mahondo, mimi Mahondo. Hapana, kiujumla wake, kiukweli na uhalisia ni kushukuru sana, kwa sababu kwanza umeendelea kutufuatilia kwamba nini ambacho kimetokea hapo. Hivyo tuniseme tu kweli Mungu aendelee kukutunza na Mungu aendelee kuibariki kazi na utumishi huu ambao umeitiwa, na Mungu aendelee kukupa maisha marefu yenye baraka nyingi katika jina la Yesu. Amen.
Mtazamaji, ninaamini kabisa utakuwa umefuatilia na utakuwa umesikia mengi ambayo wanakijiji pamoja na diwani na mwenyekiti wa kitongoji na baadhi ya akina mama ambao wanapata adha katika hili eneo, utakuwa umesikia kilio chao. Tukusii wewe mtazamaji ambao unatufuatilia kuendelea kuifuatilia chaneli yetu ya NYTV. Tusi tena upande wa serikali, msikie kilio cha wananchi. Ujumbe huu uweze kumfikia hata rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ili kusudi sehemu hii iweze kupatiwa ufumbuzi. Shule tayari wamekushukuru kwamba imeshajengwa, lakini hitaji kubwa sasa imekuwa na maji, imekuwa ni maji. Nikushukuru, endelea kuitazama NYTV. Asanteni, Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Kwa kuwa yeye ametuona, tutaimba. Kwa kuwa yeye ameniona. Nitamsifu Mungu wangu, kwa kuwa yeye ametuona, tutaimba.